Pote na yeyote anafanya mikono
Kwa jina la Yesu, hiyo ni neema tuliyopa kutoka kwako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba Yesu. Amen.
Barikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tushangilie tena ukuu wa Mungu mahali hapa. Basi tunaomba tutulie, ni muda wa kusikia neno la Mungu. Wakati Mungu yuko nasema, watu wote wanapasha kuwa kimya. Waasha mchunge watoto mzuri na wale wa kutoka toka nje, ili tupate kusikia neno la Mungu.
Amen, amen.
Basi mhubiri iko inasimama na sisi tunashangilia kwa makofi na vigelegele.
Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe.
Mukama waffe Yesu yeebazibwe.
Sema tena amina.
Amen.
Sema amen. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe.
Mukama waffe Yesu yeebazibwe.
Umemaliza msifu Mungu, ni wakati mzuri Mungu naye anataka kuongea na wewe.
Tumaze kusinza, kaseera kalungi Katonda ayogere naffe.
Umemsifu, umemwabudu.
Omusinziza n'okumutendereza.
Hasa ni wakati mzuri Mungu naye aseme na wewe, alipanga kuongea na wewe siku ya leo.
Kaseera kalungi Katonda ayogere naawe.
Amesikia sifa na maabudu ambayo umemletea siku ya leo.
Awulidde kusinza n'okutenderezaako.
Hasa amekia jibia yale mahitaji ambayo alikuleta hapa siku ya leo,
Kati azze kuddamu ebyetaago byo.
kwa sababu anasema kwamba hakuna aliyekuja kwake akarudi mikono mitupu,
Kubanga tugamba era yazza n'addayo ngalo nsa.
hakuna aliyekuja kwake akarudi vile alivyokuja.
Tewali yajja maaso ga Katonda n'addayo bw'atyo.
So Mungu ana shabaha mkubwa sana wewe kuingia siku ya leo.
Alina ekigendererwa bwe kuyingira wano.
Mungu yuko na objectif ya kabambi sana kupatia neema kukua siku ya leo ya dimanche,
Katonda alina ensonga ennene kuwa ekisa ky'okutuuka wano.
sababu kuna watu wengi ambao walitamani kufika siku ya leo,
Bangi bandeegombye kutuuka wano, naye tekyasobose.
lakini hawakupata opportunity ya kuingia hapa siku ya leo. Kama umejikutana parmi watu wamesimama hapa leo,
Oba weesanze awayimiridde wano, yimusa omukono waggulu weebaze Katonda.
inua tu mkono pepe Mungu wa mbinguni, kwa sababu sifa na shukrani ni zake.
Kitiibwa n'ettendo kimudize.
Yeye ndiye anastahili heshima, sifa si za mwanadamu.
Osadde ekitiibwa n'ettendo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe.
Kwa majina bananiita mtumishi David,
Amannya muweereza David.
ningali jeune,
Akyali muvubuka,
siyaoa bado,
tanaba kuwasa.
lakini namshukuru Mungu kwa kunipatia neema ya kushimama na ningali jeune, sababu bajene wengine kuwa wenye bako sai katika mahali ambayo sifa
Neebaza Katonda kumpa ekisa kumweza akyali muvubuka, balala bali mu bintu ebitasaanidde.
haiko mimi njo wa bien kushimama hapa leo na ningali jeune,
Siri mulungi kusinga balala nga nkyali muvubuka.
lakini Mungu amenifanya nishimame hapa leo.
Katonda ndetedde kuyimirira wano.
Ni Mungu wa kwake na ubaguzi aliyeniita hapa leo siku ya leo, ameniambia siku ya leo akia visite maisha yako, sababu amenifanya chombo cha kuongea na wewe siku ya leo.
Ye tasosola. Yampita leero wano era gakyera obulamu bwo, kubanga yankola ekikozesa ky'okwogera.
Kuna neema mpya inashuka siku ya leo kwa wale walioingia katika ibada.
Ekisa kikka leero, abayingidde leero makati, Katonda w'omuggulu akunoonye akukyalire, kubanga si wa bulijjo okubeera wano.
Mungu wa mbinguni akulokalize wewe umefika hapa siku ya leo, sababu si kwa kawaida umeikala hapa. Mungu ana shabaha ya kabambi wewe kufika hapa leo.
Katonda ekigendererwa naawe kutuuka wano.
Acha nikwambie, misho ya Mungu na wewe hayaisha siku ya leo.
Kakugambe liisho Katonda tennaba kuggwawo.
Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe.
Mukama waffe Yesu yeebazibwe.
Nashukuru papa mchungaji wa mahali
Neebaza omusumba w'ekifo
kunipatia hii confiance kushimama hapa leo,
okumpa obwesigwa nanyi kuyimirira maaso gammwe.
sababu haiko kwa uwezo wangu,
Si lwa maanyi gange, naye ku lwa kisa kya Katonda.
lakini ni kwa neema ya Mungu. Papa amenifaire confiance, amesema kwamba Acha huyu kijana tumsogeze mbele.
Katongambe katusembeze n'omuvubuka naye mu maaso.
Na haiko yeye peke, ni Mungu mzima alimzungumzia.
Katonda ayogeddeko naye.
Mungu yuko na mission ya kabambi juu ya maisha yako, na ndio maana nimesimama hapa siku ya leo.
Alina emission n'obulamu bwo. Nyimiridde wano ku lw'ekyo.
Wakati utakaposikia neno ya Mungu, usinitazame mimi, lakini angalia ukubwa wa Mungu wenye kunashuka hapa siku ya leo, sababu kuna message yenye kunashuka yenye iliandaliwa toka zamani.
Olw'ekigambo kya Katonda. Tondaba nze, naye naawe olege kwa Katonda kati oli mu nsi. Waliwo message Katonda yategeka okuva edda.
Mungu alipanga siku ya leo iwe siku yako na wewe Mungu aongee na wewe katika mchana wa leo.
Kategese olunaku olwaleero lunaku Katonda lukyaliri.
Sema amina.
Gamba amiina.
Tusimame kwa kuheshimia neno la Bwana.
Tuyimirire tusome ekigambo kya Katonda.
Kadiri tumesimama kwa kuheshimia neno la Bwana,
Ng'etuyimiridde ku lw'ekigambo kya Katonda.
acha Mungu aheshimishe maisha yako siku ya leo.
Katonda asseemu ekitiibwa obulamu bwammwe.
Naiombea kama mtumishi wa Mungu, jinsi umeheshimia neno la Bwana, acha Mungu aheshimishe maisha yako siku ya leo.
Ng'era osobola ekitiibwa, Katonda n'asseemu ekitiibwa obulamu bwo.
Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe.
Mukama waitu Yesu yeebazibwe.
Bila kuchelewa,
Nga tetuluddewo,
tutasoma katika kitabu cha Kutoka
tugenze mu kitabo ky'Okuva
32,
32,
tutasoma yake ya kwanza tunaishia 10.
akasooka paka 10. Tusome kwa jina la Yesu.
Somaji mzuri. Amen.
Kutoka 32:1 mpaka 10.
Ndio.
Na wakati watu walipoona ya kama Musa amekawa kushuka mlima, watu wakakusanyika Haruni wakamwambia, simama utufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana huyu Musa ambaye alitutoa katika nchi ya Misri hatujui neno gani ambalo lilimpata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haruni akamwambia, vunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake na wana wenu na ya binti zenu, na kuzileta kwangu. Watu wote wakavunja pete za dhahabu zilizo masikioni mwao, wakazileta kwa Haruni. 4. Akazipokea mikononi mwao, akazitengeneza kwa patasi, akazifanya kuwa sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Wakasema, hii ni miungu yako, e Israeli, ambayo ilikutoa katika nchi ya Misri. Na wakati Haruni alipoiona, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa siku kubwa kwa mbele yake. Haruni akatangaza akasema, itakuwa siku kubwa kwa mbele yake, kwa Bwana. Wakaamka asubuhi na mapema kesho yake, wakatoa sadaka za kuteketezwa na kuleta sadaka za salama. Watu wakaketi kula na kunywa, wakasimama kucheza, wakasimama kucheza. Amen. Mpaka 9.
Mpaka 10.
Bwana akamwambia Musa, kwenda shuka, kwa sababu watu wako ambao uliwatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao. 8. Wamegeuka mbio kuacha njia ambayo niliwaamuru, wamejifanyia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea zabihu, wakisema, hii ni miungu yako, e Israeli, ambayo ilikutoa katika nchi ya Misri. Bwana akamwambia Musa, nimeona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi uniache sasa, hasira yangu iwake juu yao, na ninawaharibu na nitafanya wewe uwe taifa kubwa. Amen.
Amen. Tunaweza kuketi.
Tusobola kutuula wansi.
Siku ya leo nakia kuambia, nakia kuuliza tu kitu kimoja, na ndio message mimi nakuletea siku ya leo.
Olunaku lwaleero nze kubuuza ekintu kimu. Gwe message gye nkuleetedde,
Ni Mungu gani ambao unatafuta katika maisha?
Katonda ki gw'onoonya mu bulamu bwo?
Ni Mungu gani ambao unamtafuta?
Katonda ki gw'onoonya?
Jina la Bwana Yesu Kristo libariki.
Mukama waffe Yesu yeebazibwe.
Hii ni historia ya watoto wa Israeli
History y'abaana ba Isirayiri,
ambaye Mungu mzima aliwatosha katika nchi ya Misri.
Katonda yabaggya mu Misiri.
Mungu mzima alikamata agano na Moize,
Katonda mulamu yakwata endagaano ne Musa.
Akaambia Moize,
N'agamba Musa,
nitoshee watoto ya Israeli katika mikono ya Farao,
abaana bajje mu buddu bwa Faraawo,
kwa sababu mie Mungu nimeangalia mateso yao.
Katonda ndabye ennaku yaabwe.
Mungu alipenda taifa la Israeli sana.
Yagala eggwanga lya Isirayiri.
Mungu alikuwa na shabaha kubwa juu ya watoto wa Israeli, Lakini wakati walipovuka bahari ya Shamu,
Abaana ba Isirayiri. Bwe basomoka Red Sea,
ndio pale kwa tumesoma, wakati walipovuka bahari ya Shamu
bwe basomoka ennyanja,
wakaanza kusahau ukubwa wa Mungu, wakaanza kusahau Mungu gani aliyewatosha katika shida.
ne beerabira obunene bwa Katonda, Ne beerabira Katonda yabajja mu buzibu.
Uliza jirani yako, Mungu gani mwenye unakia tafuta hapa siku ya leo?
Buuza neighbor, Katonda ki gw'onoonya wano?
Mwambie tena, usimwogope, mwambie Mungu gani unayetafuta katika maisha, Sababu wana wa Israeli walipovuka na walikuwa watu kama wewe, lakini walipoangalia wametoka katika mikono ya Farao, Wakati walipovuka, Biblia inasema ya kwamba walipofika kule mbele, après kuona miujiza na ishara Mungu iko nafanya na kushangaza, bakaanza démissionner yenye Mungu alisema.
Katonda ki gw'onoonya mu bulamu bwo? Abaana Isirayiri basomoka ennyanja, abadde bantu nga abaana bavudde mu ngalo za Faraawo. Kati bwe bamala kusomoka, bwe batuuka eyo maaso, balabye ebyamagero n'obubonero bwa Katonda, Ne bava ku kigendererwa kya Mukama.
Ukasoma kule kumwanzo kote,
Ogende Bereberye,
Mungu iko nauliza, Mungu iko naambia Musa, wewe mwambie hivi.
Ndagamba Musa,
Nao wanajibia Musa, wewe waambie yule Mungu mwanakutuma.
Genda
Mnasikia maneno anayoyasema.
Mpulidde ebigambo bye.
Lakini cha kushangaza, Biblia inasema pale ku 10 pale ku 9 yake,
Naye ekyewuunyisa, Bayibuli etugamba ku 9,
aseme wakati Musa alipokuwa akishuka mlima,
Musa yabadde akkira olusozi,
wakati Musa alipokuwa akishuka mlima, yani Musa alikuwa amekosekana kidogo.
Abadde nga yabulamu katono.
Musa alikuwa ni kama haiko kwanza nao, kwa sababu tabia ya Musa ilikuwa ni kwenda ongea na Mungu kwenye mlima.
Empisa za Musa Yadde yogera ne Katonda ku lusozi.
Sasa alikuwa amegawia kidogo.
Kati yabayo katono.
Batoto ya Israeli bakachanger akili yao, mafikiri yao yakabadilika,
Abanisirayiri ne bakyusa ne bakyusa amagezi,
bakaanza kuchanger,
ne bakyuka,
bakaanza kubadilisha mafikiri
ne bakyusa endowooza,
na kusema ya kwamba mbona Musa mwenye alituleta huku, sasa huyo Musa mbona ametuachia?
ne bagamba, ono Musa atuleese Kati Musa ng'atulekeredde.
Musa mwenye alituleta, lakini Musa ameenda.
Musa yatuleese, Naye Musa agenze.
Sasa acha tufanye miungu yetu ya sanamu, kwa sababu ule Mungu wa Musa yeye haiko anatuangalia, na Musa yeye tayari ameenda.
Katukole ebifaananyi Katonda wa Musa Kati Musa agenze.
Lakini wakasemezana na Haruni.
Ne boogera ne Aruni.
Haruni cha kushangaza, ukasoma kumwanzo pale Kutoka, wakati Mungu alipotuma Moize, Moize akaambia Mungu ya kwamba mimi mimi ni mtumishi, lakini kinywa changu hakitahiriwe, nitaweza je kusimama mbele ya Farao?
Aruni ekyewuunyisa, bw'osoma Ebereberye, Musa bwe yasindika Musa n'agamba nze nze muweereza, Kati njasobola?
Lakini Mungu akamwambia Musa, mimi Mungu nitakufanya Mungu mbele ya watoto wa Israeli na utakuwa Mungu mbele yao na nitakupatia Haruni kama nabii.
N'agamba Musa, nja kufuula Katonda maaso g'eggwanga lya nja kuba Katonda maaso Aruni nga nabbi.
Lakini tukarudia huku mwisho, Haruni akakamata complot na watoto ya Israeli ili kupita nyuma mipango ya Mungu.
Tudde n'emabega, n'alya enkwe mu baana ba Isirayiri Mabbali kwa Katonda.
Wakakamata hatua kusema kwamba tujitengenezee sanamu ya kuchonga,
Bakwata step ne basalawo, tunoonye ebifaananyi byaffe, tutandike ebisinza,
tuanze kuiabudu, kwa sababu Mungu aliyetuleta hapa kama haiko tena pamoja na sisi.
Katonda yatuleeta wano oba takyali wamu naffe.
Siku ya leo siko tena naongea na watoto ya Israeli.
Sikyogera n'abaana ba
Mungu haiko nasema na taifa la Israeli, lakini wao wenye wako hapa ndio Israeli, Mungu anasema nao.
Ayogera n'eggwanga lya Isirayiri Katonda kati
Kuna watu wengi wanaingia makanisani, lakini hawajue Mungu ni gani wakiwa mtafuta.
bayingira mu kanisa, tamanyi Katonda ki gwe banoonya.
Après kukosa tu kidogo, jaribu kidogo, banasahau mission yenye Mungu alipanga.
Kati abulako katono, obuzibu butono, Beerabira mission ya Katonda.
Wakristo wengi wako na hewa moya hivi ndani yao
Abalokole babe n'emizimu mu bo
ya kusiposimama haki hawakuwake fixe.
Okutaba kati okutaba obutayimira.
Unamkutana wakati ya mema,
Kati mu biseera by'ebirungi bali mu kanisa, biseera by'ebizibu
anakuja kanisani, wakati ya majaribu anasema kwamba Mungu hakwake tena.
n'asaba Katonda n'agamba taliiwo.
Unajua hiyo kitu iliwakuta watoto wa Israeli,
Kati kyesanga abaana ba Isirayiri eggwanga lya Isirayiri kyakola kino kizibu.
na hii kitu iliwakuta taifa la Israeli, na Mungu alipenda sana taifa la Israeli kwa sababu kasoma vizuri, Mungu anasema taifa la Israeli ni taifa yangu ambalo nililolichagua mimi, lakini taifa la Mungu njoo likapita nyuma ya mipango ya Mungu.
Katonda yayagala nnyo eggwanga lya Isirayiri. Bw'osoma bulungi agamba eggwanga lya Isirayiri eggwanga lyange gye nalonda nange, kati ne bayita mabbali okwagala kwa Katonda.
Hasa kila kitu kiliandikiwa katika Biblia, kila kitu kilisemeka toka Biblia, ni vitu ambavyo vinakuya kuja hasa vilitangulia siku ya leo.
Kyonna kyandika mu Bayibuli, kyonna kyogera mu Bayibuli kati ebintu ebiza nga byasooka olunaku olwaleero teweewuunya byebizibu by'oyitamu byalangirwa mu bannabbi.
Usishangae maneno wewe unapitia leo ilitangaziwa toka manabii. Maisha yako unaishi leo, kumbe watu waliishi zamani, lakini njoo valeur ya Biblia.
Obulamu bw'oyitamu leero waliwo abantu ababeeramu edda, naye kumanya mugaso gwa Bayibuli.
Kama na wanaambiaka watu mko mnasoma Biblia, kwa sababu katika Biblia ndio mnakuwa orientation ya maisha.
Bagamba mugaso gwa Bayibuli, kubanga muno mu Bayibuli yekuwa etulakulira mu bulamu.
Mtu ambaye alisimama na maneno ya Mungu hawezi kuwa Mkristo wa kuyumbayumba, hawezi kuwa mtu wa kutangatanga.
Bwega mu bigambo bya Katonda tasobola mulokole kati nga tagenda maanyi babanga katazungazunga.
Unafika hapa FDC,
Era olaba ku FDC
unaomba Mungu siku mbili siku tatu,
n'osaba ennaku 3 2
batumishi ya Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni wa rehema, ni wa upendo.
Katonda waka wa kisa wa kwagala nga n'abakozesa
Mungu anawatumia, Mungu anasema na wewe ya kwamba Mungu ni karibu kujibia mahitaji yako, lakini kwa sababu haujue Mungu unayemtafuta, unapoangalia siku ni kama zimegawia, unasema Mungu amali hapa hatende.
nayogera naawe Katonda kumpi kuddamu ebyetaago byo, kubanga tomanyi Katonda gw'onoonya, bw'olaba ennaku ziruddewo bagamba Katonda lwaki takola.
Hata nikwambie Mungu wetu hagawanyike, ni Mungu mmoja wa jana, leo na hata milele.
Katonda waffe talwawo, Katonda w'eggulo enkya n'enkeera
Ni Mungu ambaye anastahili kuabudiwa.
asaanidde kusinzibwa
Anasema ya kwamba ni yeye ndiye na jana, leo na hata milele.
ye wena w'emirembe na kuzoona.
Ule Mungu mwenye unatafuta kule, utafika kule utachanganyikiwa.
Katonda gw'onoonya eri ojja kubuzaabuzibwa.
Hata nikwambie Mungu alikamata agano na Papa Jerome.
Kankugambe endagaano ne Pasita Jerome, Katonda mulamu, Katonda endagaano, Katonda ekigendera ku bulamu bwo.
Ni Mungu mzima, ni Mungu wa alliance. Mungu ana shabaha ndani ya maisha yako. Ndio maana wakati unapokuja mbele za Mungu, kuja na roho moja na objectif ya kwamba unakuja kumtafuta Mungu.
Ojja maaso ga Katonda jangu n'omutima n'ekigendererwa ozze okunoonya Katonda, tojja n'ebigendererwa bibiri.
Usikuje na shabaha mbili. Ukasoma pale kwenye tumetoka, wakati Mungu Musa hakuangalia watoto wa Israeli, lakini Mungu ndiye alikuwa wa kwanza kuangalia watoto wa Israeli.
Bw'osoma lwe tusomye, Musa yali abaana ba Isirayiri, Katonda ye yasooka okulaba abaana ba Isirayiri.
Kumbe nimekia gundua kwamba hakuna kitu unapaswa pitia mu maisha kabla Mungu hajaona.
Kati nze nakitegeera kirina obulamu Katonda nga takimanyi
Ile siri unafanya kwa ile mambo unafanya kwa siri, Mungu wa mbinguni anakuwa tayari ameiona kabla mchungaji yako hajaangalia.
ebikola mu kyama. Katonda aba nga yabirabye, Musumba nga tanabiraba, Katonda aba yabirabye byonna by'olimu.
Mungu tayari alikuwa ameona yote unayofanya. Ndio maana niko na pia sema na mtu mmoja, angalia lile ndio unafanya matendo yako unafanya, yale unafanya kwa siri, Mungu wako anaangalia kwa kila fasi.
Oyogera n'omuntu omu, biri byoka bikolwa byokola mu kyama, Katonda alaba buli wamu.
Biblia inasema kwamba na macho saba ya kuangalia dunia nzima.
Bayibuli alina amaaso 7 alaba ensi yonna.
Ukaangalia kumwanzo ya Biblia, wakati Adamu alipojificha, Adamu aliwazia amejificha, lakini Mungu akamwambia Adamu, Adamu unajificha nini?
Olaba ebeerere mu Bayibuli, Adamu we yeekweka yalowooza yeekwese, nagamba Adamu, Adamu weekwese ki?
Inamaanisha nini?
Kitegeeza ki?
Nipatie amina, ni exaggerate.
Katumpaamira ngende maaso, kitegeeza ki?
Inamaanisha nini? Ya kwamba hata kama ujifiche chini ya mtoto, hata kama uende chini ya bahari, Mungu wa mbinguni anaangalia matendo yako.
Ne weekwese wansi w'ettaka, ne weekwese wansi w'ennyanja, Katonda bw'akubeera bannabbi alaba wansi.
Ndio maana niko nakwambia siku ya leo, huyu Mungu anayekuwa na macho saba na ni Mungu mwaminifu na ni mwenye upendo, hata yale unayofanya ili uangalie ukubwa.
Katonda kugamba leero alina amaaso 7, mwesigwa w'okuli n'okwagala eri byokola kalunene bwa Katonda.
Biblia iko wazi, Biblia iko wazi kwa wale ambao watakaoshika amri na kutembea jinsi Mungu alivyopanga, ndio watakaoona ufalme wa mbingu.
Bayibuli eri lwatu, Bayibuli eri lwatu. Naye abananyweza amateeka ne batambula kuteekera kwa Katonda, banala obwakabaka bwa mu ggulu.
Mungu amenitumikisha leo kama nabii ili nikiongea na wewe siku ya leo.
Katonda akozesa era nga nabbi sobole kwogera naawe olunaku lwaleero.
Usiangalia presence yangu, lakini angalia Mungu mzima aliyesimama ndani yangu, sababu kakuwa connected na mie, kuna neema ya visitation itatembea ndani ya maisha yako, kuko deliverance ya kabambi itashuka ndani yako.
Laba pulezidenti ya Katonda, laba Katonda mulamu ayimiridde, bakoletegina waliwo ekisa ky'okukyalo kinatona mu bulamu bwo, waliwo okusumululwa kujja kukka wansi,
Mungu amesema na wewe siku ya leo.
bakwogera naawe
Acha nipande siku ya leo, napanda level ya kuongea.
kandinyerevu yokwogera maaso kwogera.
Kabla hujavuka hii milango, kuna majibu ya mahitaji Mungu ataongea juu ya maisha yako.
Katonda ajja kwogera ku bulamu bwo, waliwo ekisa ky'ekitalo ajja kireeta ku bulamu bwo.
Kuna neema ya ajabu Mungu atashusha pamoja na wewe. Sikia mimi nasema na watu Watu wanaokuwa na wanatembea sawasawa na jinsi Mungu Kabla hii mwaka haijaisha, tuko mwezi wa 8, tuko mwezi wa 9,
Abantu batambula makubo ga Katonda. Before the end of this year, tuli mu gw'omunaana enkya gwa mwenda,
lakini kabla hii mwezi haijaisha, huyu Mungu alitembea na Moise atafanya agano pamoja na wewe.
obwitegula kugwa, Katonda atambula mu bulamu, endagaano wamu naawe.
Huyu Mungu alitembea na Musa, iko na objectif ya kabambi ndani ya maisha yako.
Natambula ne Musa, Mu bulamu bwo.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Katonda waffe mwesigwa.
Mimi niko tu napenda nikupatie sentence kidogo ya kwamba Mungu ni mwaminifu.
Kamugambe Katonda mwesigwa.
Na tena mimi nataka kuelezea kwamba Mungu ni mkubwa.
Katonda munene.
Ni wa kabambi kushinda problème yenye iko napitia katika maisha.
Katonda mukulu okusinga obuzibu by'oyitamu mu bulamu bwo.
Pengine shida imekuwa nayo imekulemea, njoo unaenda kubafuni,
Obuzibu bw'obadde nabwo okusinga osobola ogenda kati mu basamize,
unaangalia ni kama imani bandugu zako, familia yako, rafiki
famire, ab'enganda
banakupunguza ndani imani, unaangalia ni kama Mungu wa existe.
nga bakukendeza okukkiriza, nga Katonda taliwo naye kakugambe,
Lakini acha nikwambie, huyu Mungu aliangalia watoto wa Israeli wakati Musa alikuwa haiko, atakuangalia siku ya leo, na hata kuangalia tu katika mabaya, atakuangalia hata katika mema.
olaba abaana ba Isirayiri ajja kukola olunaku olwaleero, tajja kukola mu bibi, ajja kukola mu birungi.
Problème yenye uko nayo haiko ya kabambi mbele ya Mungu, lakini ni problème ya kidogo, sababu Mungu wetu ni mwaminifu.
Obuzibu bw'olina si bunene ku maaso ga Katonda, naye kazibu katono. Katonda waffe mwesigwa.
Mungu wetu anatenda na nenea.
Katonda waffe yakola.
Acha tusome katika kitabu cha Ayubu,
Katugenze mu kitabo kya
tuangalie mtumishi wa Mungu Ayubu
Tugenze mu Yobu,
jinsi alisimama na Mungu na kuweza kana jina la Mungu.
yeeyimira maaso ga Katonda neyeegaragaza ya Katonda.
Tusome katika kitabu cha Ayubu
Tusome Yobu,
sura yake ya pili
Yobu 2
kuanzia ku7 kisha tutaishia ku10.
7, some mpaka ku 10 7 2.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen. Seti nasema, basi shetani akatoka mbele ya uso wa Bwana akapiga Yobu kwa majipu mabaya toka wayo wa mguu wake hata utosi wa kichwa chake. Akatoa kipande cha chungu kilichovunjika ili kujiparusa nacho, akaketi katikati ya majivu. Halafu mke wake akamwambia, ungali unashikamana na utimilifu wako? Kufuru Mungu na kufa. Lakini akamwambia, unasema kama mmoja wanawake wapumbavu anavyosema nini? Tupate mema mkononi mwa Mungu, naye tusipate mabaya. Katika maneno haya yote Yobu hakukosa kwa midomo yake. Amen.
Amen. Nawaza kwamba usomaji alikuwa wazi na kila mtu alikuwa akisikia. Hizi ni habari za Ayubu.
Mawulire ga Yobu.
Huyu ni Ayubu ambaye Mungu aliyempenda sana, kwa sababu Ayubu wa kutoka katika kumtumainia Mungu.
Katonda yagala Yobu. Yobu tebamukwesiga Katonda.
Malgré shida ziliinuka,
Obuzibu bwayimirira,
malgré matatizo yaliinuka, lakini cha kushangaza Ayubu alikataa kumkana jina la Yesu.
obuzibu ne buyimuka, Yobu yagaana kwegaana Katonda.
Hapo kwa wamesoma
Bwe tusomye,
ni pale ambapo shetani akapenda amjaribie tena Ayubu zaidi ya pale,
Sitaani yageza Yobu,
lakini cha kushangaza haikufanya Ayubu atoke katika mshima.
naye kyewuunyisa tekyajja Yobu mu nzikiriza oba mu nzikiriza.
Lakini Bakristo wenye tuko nao leo,
Balokole be tulina nabo leero,
dunia tunatembea nao siku ya leo,
ensi gye tutambula nayo,
problème tu ikavuma kidogo,
obuzibu bwe buyimuka
ama zoruba ikakuwa sasa inataka panda,
oba kibuyaga bwayimuka,
unaangalia mtu anatoka kwenye lengo,
omuntu n'ava mu kigendererwa,
anaanza kusema tu Mungu ananipiga problème za papa.
n'agamba kisooka kitya Katonda n'andeetera obuzibu.
Mimi nakia ongea na mtu mmoja siku ya leo ya kwamba Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mwenye upendo, anajua yale unayoyaomba kila siku.
Ogamba omuntu omu leero, Katonda mwesigwa, Katonda ajja kwagala, amanyi by'osaba buli lunaku.
Mungu alipenda mjaribu Ayubu.
Katonda yagezesa Yobu,
Mungu alipenda angalie imani ya Ayubu inafikia wapi.
yayagala agezese okukkiriza kwa Yobu.
Ya kushangaza na mke wake wa karibu.
Omukazi ekumpi,
Wakati tunajua kwamba jamaa yote wanaweza kukukatala, ndugu wanaweza kukukana, lakini yule mwenye Mungu aliweka karibu yako Samehe ni nguvu sana kukana, lakini mke wa Ayubu akakuwa wa kwanza kumwambia simkane Mungu,
bwe tukimanyi tesobola kugaana, abooluganda ne bakugaana, omukazi Katonda Kizibu okugaana. Omukazi wa Yobu ye yasooka mugamba vuma Katonda wo.
aeti njo anapasha teseka hivi.
Lwaki obonaabona?
Lakini sikia majibu yenye hekima Ayubu ambaye alimjibia mke wake.
Wuliriza ansa z'amagezi. Yobu engeri gy'addamu mukazi we.
Ona penda tu Mungu atujaribu kwa mema tu, hapana kutujaribu kwa mabaya.
Walogeza mu birungi, tugezesa mu bibi.
Kuko jaribu uko napitia leo, haikukia kukutesa, haikukia kukuangusha, haikukia kukuangamiza, lakini ni mlango ya mafanikio, lakini ni mlango ya neema.
Ogeza kwayitamu leero kokutesi kati okusula okubonaabona, naye olugi lw'enkulaakulana, olugi lw'ekisa.
Mungu ataruhusu watu wakukatale, Mungu ataruhusu watu watoke mbele yako, Mungu ataruhusu watu waanze ongea mambo ili aweze kufanya makubwa yake.
Katonda takkiriza abantu bakugaane, abantu bave maaso go, kkiriza abantu boogere ebigambo basobole kukola ebyama.
Ayubu watu walimkana, Ayubu watu walimkatala, lakini hakufanya Mungu atoke mbele yake, kwa sababu Mungu ndiye alisababisha.
Yobu abantu baamuvaako, Yobu ne bamukyawa. Ye nti yagiza Katonda ava maaso Katonda yakireeta.
Unapitia zoruba katika maisha, lakini ni programu tu ya Mungu.
Wekibaga mu bulamu bwo kateeka za Katonda kamugambe okugeza kukutuuseko
Acha nikwambie, jaribu imekuangukia siku ya leo. Mungu anakuja kukupima imani ili angalie kama utaresiste.
olageza obukkiriza bwo alabe Katonda oyimirira, Katonda oyimirira
Ukishaangalia unaresiste, anakuja kukuvisha korona ya heshima, anakuja kukuvisha taji la ushindi.
n'akwambaza engule y'ekitiibwa, n'akwambaza eby'obuwanguzi.
Sijue kama niko naongea na watu watavikwa taji.
Njagala abantu bagenda kwambaza engule, gamba ebiro esinga muliraanwawo Katonda ekisa ku bulamu bwo azze kwambaza engule y'ekitiibwa obuzibu bw'oyitamu sisi yakukuta omwezi gwa mwenda tambula nga Yobu era mukono gwa Katonda kulangira nga nabbi tujatuka mu Oktoba Katonda akatemera maaso go yona mu katuuti amafuta g'omusumba w'ekifo kino kati ngamba mu obubonero bwa Katonda wano
Labda amina zaidi ya jirani yako, sababu naangalia kuna neema inakuja juu yako. Mungu anakuja kukuvisha taji la heshima. Problema umepitia haikuja kukua hii mwezi wa kenda. Tembea kama Ayubu, utaona mkono wa Mungu na kutangazia kama nabii. Haitafika mwezi wa 10 kabla Mungu atasimama mbele yako. Niko katika madhabahu chini ya mafuta ya mzee wa mahali, nikitangaza mamlaka maisha haya. Mungu wa mahali hapa akuvitee maisha yako siku ya leo.
kati amanyi obulamu bwo kati abantu basusse enzigi zigulibwako olunaku olwaleero kati aguddewo eggulu Katonda sofu ne bakerubi z'omukisa n'abamalayika b'emirembe kati bazze ku lulwo kati ogamba olunaku olwaleero kati ojja muyimirire mugende maaso n'olugendo tokoma mu kkubo, tokoma mu kkubo, tewona teweegugumya, tewobonaabona, Katonda ogiweereza kati ngabo za Katonda olina ekigendera mu bulamu bwo.
Vitu ya Mungu ni exagere. Kuna milango inafunguka siku ya leo. Baba anafungula mbingu, maserafi, makerubi, milango ya baraka. Kuna malaika wa amani anashuka juu yako kukutangazia siku ya leo, aseme usimame tena, kwa sababu safari ingali ndefu. Usingeishia katika njia, usingelimkana Mungu, usingelifadhaika, usingelinung'unika. Hiyo maisha tunayopitia yote ni katika mikono ya Mungu. Mungu ana shabaha ndani ya maisha.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe,
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Mungu wetu ni mwaminifu sana.
Katonda waffe mwesigwa.
Wakati nilikuwa nikikala pale,
Bwe mbadde ntudde wali
wakati nitafungula Biblia hivi,
nga njagala kubikkulako Bayibuli,
nikaanguka pale kwa kitabu ya Kutoka.
kati ne ntuuka ku kitabo Okuva.
Kuko pale kwenye nilianguka mkitabu ya Kutoka kukanitia moyo sana,
Waliwo ekigambo kye nafunye Okuva ne kinzama kiteekamu amaanyi,
ikanifariji sana,
ne kinzaamu amaanyi,
ikanionyesha ukubwa wa Mungu,
ne kindaga obunene bwa
wakuonesha kama Mungu ni mwaminifu.
Katonda. Katonda mwesigwa,
Tena Mungu wetu ni mwenye rehema,
Katonda waffe wa kisa,
ni Mungu anayetupenda leo, jana na hata milele.
Katonda twagala leero enkya,
Hayawahi panga mabaya juu ya maisha yako.
tategekangako ebibi ku bulamu bwaffe.
Wewe mwenye uko pale, Mungu anakujua na Mungu anakupenda zaidi ya jirani yako.
Bw'otuulawo Katonda akumanyi, Katonda akwagala nnyo okusinga neighbour wo.
Sijue kuna watu wako hapa mahali hapa wanathamini kama Mungu anaiko.
Waliwo abali wano bamanyi Katonda gy'ali.
Sikia pale kwenye nilisoma, alikuwa mkitabu ya Kutoka 3,
Yabadde mu Kuva 3
kisha tukasoma pale kwa 13.
13.
Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Musa akamwambia Mungu, tazama, wakati nitakapokuja kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu ya baba zenu amenituma kwenu, nao wataniambia jina lake nani? Nitawaambia nini? Mungu akamwambia Musa, ndimi niliye. Akasema, utasema hivi na wana wa Israeli,
Onogamba abaana ba Isirayiri, nze wendi
mimi niko ambaye alinituma.
eyansindika.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Mukama yeebazibwe.
Wakati niliposoma hapa, ikanionyesha ukubwa wa Mungu.
Bwe nasomye wano, Ne wendaga obunene bwa Katonda.
Akaambia, waambie watoto wa Israeli, mwambie mwanakutuma aseme mimi niliye, yaani Bwana wa jana, leo na hata milele.
N'agamba gamba eggwanga lya Isirayiri, gamba yakusindise kati yenze yenze kati wankya enkeera zonna talemera obuzibu.
Huyu Mungu ashindake problème. Le Dieu de mon alliance, le Dieu qui fait marcher les paralysés, Mungu wa mitume, Mungu wa manabii, Jehova Jire, Jehova Nisi, Mungu wa agano, Mungu wa ishara, Mungu wa watu ya maombi, Mungu wa watu wachoke kuomba, Mungu wa neema, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Yakobo, asiyeshindwa na asiyebadilika, hagawanyike wala hafananiki, hatukuchange na madawa wala na mafumo.
Katonda w'endagaano, Katonda atambuza abantu abasanyala, Katonda abatume n'abanabi, Yehova Jire Nisi, Katonda w'endagaano, Katonda w'obubonero, Katonda w'okusaba, Katonda w'abantu, Katonda w'ekisa, Katonda wa Isaaka, Yakobo, Iburahimu ne Yakobo, atamwebwa yatakyuka, kati ye tafaananyizibwa n'ekirala, tetumugatana nedda.
Wanamwita Jehova Nisi, Mungu asiyebadilika, aseme mimi niliye Mungu wa jana, leo na hata milele.
Ye Jehova Nisi, Katonda takyuka, yenze wankya enkeera n'olubeerera.
Hiyo ni problème yako, Mungu yuko pale anaitazama.
Obuzibu Katonda waali abulaba.
Tusome shairi yetu na njia ya mwisho,
Some verse yaffe yesembayo,
kitabu cha Walawi
tugenze mu Baleevi
26,
26 1
tuanzie kumoja tutaishia kusaba.
mpaka 7. Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Lévitique chapitre 26 1 à 7. Musijifanyie sanamu wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga wala nguzo wala msiweke jiwe lenye kuchorwa katika nchi yenu ili kuinama mbele yake, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu. Mtashika sabato zangu na kuheshimu pahali patakatifu pangu. Mimi ni Bwana. Mkitembea katika amri zangu na kushika maagizo yangu na kuyafanya, alafu nitawapa ninyi mvua kwa wakati wao, na nchi itazaa mazidio yake, na mti ya shamba itazaa matunda yao, na kupeperusha kwenu kutaendelea hata wakati wa kuvuna zabibu, na kuvuna zabibu kutafika hata wakati wa kupanda mbegu, nanyi mtakula chakula chenu na kushiba na kukaa katika nchi yenu na salama. Nami nitawapa ninyi na nitakomesha nyama wabaya nchini, wala upanga hautapita katika nchi yenu. 7 na ndiyo mwisho. Na mtafukuza adui zenu na wataanguka mbele yenu kwa upanga. Amen.
Amen. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe.
Mukama waffe Yesu yeebazibwe.
Hilo ni kitabu cha Walawi.
Kitabo ky'Abaleevi.
Kama ulifuata msomaji mzuri,
Wagoberedde omusomi bulungi,
gisa alikuwa anaongea polepole kwa taratibu.
bwe yasomye mpola.
Nilipenda katika hii maandiko matakatifu,
Kye nayagadde mu byawandiikibwa bitukuvu wano,
hata na Walawi wangala rudilia kwamba msiabudu sanamu ama msijifanyie sanamu ya kuchora.
Abaleevi bagamba tetusinza ebifaananyi, tetweteerako ebifaananyi by'okusinza.
Kwa hiyo Mungu iko naongea na Walawi, lakini Walawi walipita.
Njogera n'Abaleevi, Abaleevi baayitawo.
Message ni ya kwako siku ya leo.
Meseji yo olunaku lwaleero.
Umeabudu sana kazi uliyokuwa nayo,
Osinza nnyo omulimu gw'olina,
umejivunia maisha yaliyokuwa nayo,
kati weegulumiza nnyo obulamu bw'olina.
umeabudu make kuabudu sanamu iko mo kadri za mingi sana.
Okusinza ebifaananyi mulimu ngeri nnyingi.
Umeabudu telefoni yako kushinda kila kitu,
Osinza essimu yo okusinga byonna,
na wakati ya kuomba inakosekana.
obudde bw'okusaba ne bubula,
Kilala unalala, unamela unalala, unaangalia telefoni.
nga tonaba kwebaka olaba essimu,
Ale vale lenye uko unafuata mtelefoni, uko ku TikTok, uko ku WhatsApp, lakini iko si forme ya kuabudu sanamu.
kati laba by'olaba mu ssimu, oli ku TikTok, oli ku WhatsApp, naye yiringa engeri y'okusinza ebifaananyi.
Umeiona pombe ya valeur kushinda kila kitu.
Okiraba yavayo kusinga ebirala,
Imefika wakati umesahau na kama Mungu ana exist.
niweerera ne Katonda gy'ali,
Hauna tena muda
Pata saa kidogo ya kuomba.
Tokyalina obudde bw'okusaba.
Wakati ya kuomba imekuwa kidogo katika maisha.
Obudde bw'okusaba ne bubula.
Umeabudu kazi zako kushinda kuja kanisani.
Osinze emirimu z'okusinga kujja ku kanisa.
Wakati ulikuwa unaomba Mungu akupatie kazi, Mungu alipokubariki na kazi, ikageuka sanamu mbele yako.
Osaba Katonda akuwa omulimu, Katonda bwe yakuwa omulimu ne gufuuka ekifaananyi mu maaso go.
Umeabudu from janvier,
Kati n'ova mu January, from January paka December nga tojja mu kanisa.
from January up to December bila kuja kanisani. Ukasoma pale vizuri, hasa waheshimu siku ya Sabato na mahali pa Mungu mahali pa kutakasika.
Bw'osoma bulungi, ssako kiti olunaku lwa Sabbiiti n'ekifo ky'okusinzaamu Katonda.
Pa kutakasika ndio wapi?
Abantu abatukuvu weewa weewano mu kanisa wetujja kusinza Katonda.
Ndio hapa kanisani. Ndio hapa tunakuja kumwabudu Mungu. Lakini wewe umeabudu sana vitu vya dunia, umeabudu sana yale unayokuwa nayo.
Osinza nnyo ebintu by'ensi, osinza nnyo ebintu biri by'olina.
Lakini acha nikwambie siku ya leo, achilia vile unabana sana, ili Mungu atende na wewe katika maisha.
Kawugamba olunaku lwaleero biri by'okwamba nnyo bifeeko Katonda asobole ku
Mungu ana macho saba, anaangalia maisha yako jinsi unayopitia.
olina amaaso musanvu naye obulamu nnyo bw'oyitamu.
Na ukasoma pale kumwisho, anasema ya kwamba asema maadui zako wote wataangamia.
Bw'osoma nawasembayo n'agamba n'abalabe bo bonna bajja kubonaabona.
Wataangamia sababu gani?
Lwaki?
Ni pale utakaposhika amri za Mungu na kumfuatilia.
Onoonyweza amateeka ga Katonda,
Pale utakapojua ni Mungu gani unapomfuatilia.
n'amanya Katonda ani gw'ogoberera,
Pale utakapojua kwamba ni Mungu gani ulikuja kumtafuta.
Katonda ani gw'aza okunoonya.
Ndugu mpendwa, uko mahali hapa, ningependa siku ya leo uende uangalie maisha yako vizuri.
Kubanga wali wano kati nanjagadde olunaku olwaleero nawe olaba obulungi biki by'osinza mu bulamu bwo, biki by'onywerako nnyo mu bulamu bwo.
Nini unayoabudu katika maisha? Vitu nini umezingatia sana ndani ya maisha? Je, umezingatia Mungu?
Kati onyweddewo Katonda nogamba tujje mu kanisa,
Wanapokuambia kuja kanisani, unaona sasa vile wale wanaombaka sana wanapoteza muda.
baabali basanyi bono mu budde, naye
Lakini acha nikwambie, Mungu wetu sio mzalimu.
kakugambe, Katonda waffe si mulyazaamaanyi,
Anakupatia kuanzia lundi mpaka dimanche,
akuwa Monday to Sunday,
lakini lundi mpaka dimanche unaikamata yote.
Monday to Sunday n'obikwata n'olunaku lumu.
Mnaima tangu siku moja. Wakati utakapopiga ukiwa kwenye mfuko yako, kwenye hela zako, kwa sababu Mungu wetu ni mwenye wivu, anakuwa na wivu ya kazi yake.
Kati onoobuliwa nsawo Katonda waffe wa Katonda yena obudde bw'omulimu obanga osaba tebonoona obudde kubwerere,
Wale wanapoomba hawapoteze muda bure, wala muda kuna bure napotea bure.
obudde tebabwonoona kubwerere.
Mungu iko na shabaha.
Katonda ekigendererwa
Kwa sababu gani aliwaweka pale?
oba yabateeka wali,
Na kwa sababu gani alisema muombe?
ye yagamba kyagamba tusabe, ye amanyi mu kusaba mulimu obuwanguzi, mulimu obusukulwa.
Kwa sababu katika kuomba kuna ushindi, kuna funguo. Hata wakumbuka kule wakati Yesu alipopanda na mitume kwenye mlima, neno moja tu alipowaambia, asema ombeni msije mkaanguka majaribuni.
Niwo n'agenda eri Yesu yagenda n'abatume ku lusozi, kati yabagamba musabe bagamba mugezesebwa.
Lakini waefu kuanzia from January to December, wakati yote kulikamata, wakati shetani atakapokukamata mateka, ndipo tena kutafuta watumishi eti mniombee.
January December obudde bw'olaba sitaani bw'anaakuwamba yatandika kunoonya abaweereza munsabire.
Hata
Kankugambe olunaku olwaleero
nikwambie siku ya leo, hata zingatie vile vimekamata, ndipo utaona mkono wa Mungu.
va ku ebyo by'okutte olaba mukono gwa Katonda.
Utaona Mungu jinsi ni mwaminifu na Mungu wetu anaweza.
Katonda waffe mwesigwa, Katonda waffe ayinza byonna.
Pale kumwisho anasema ya kwamba aseme na wakati atakaposhika amri zake, maadui zako wataangamia.
Nonyera ku mateeka ge, abalabe bajja kubonaabona.
Natangaza siku ya leo, nakuja kutangaza siku ya leo, maadui waliosimama mbele yako walikuja kwa njia moja, wataangamia kwa njia saba.
Kati nga olunaku lwaleero, nga olunaku lwaleero abalabe bayingira maaso go, banajja mu kkubo limu, banaakuba omusanvu.
Niko naongea na watu wenye kushika amri za Mungu.
Ndiko abalamya amateeka ga Katonda tebayingira maaso go, kati bajja mu kkubo limu, banaabona babako omusanvu.
Maadui waliosimama mbele yako walikuja kwa njia moja, wataangamia kwa njia saba. Nilipenda kitabu cha Walawi, alisema ya kwamba wangu watu wenu watano wataangamiza maadui 100, na watu wenu 100 wataangamiza maadui 1000.
Mubale batugambye abantu bataano y'abantu 100, abantu y'abantu 100,000
Watakaoangamiza ni wao gani? Wale watakaotembea na Mungu wa ajabu, ndipo wataona ukubwa wa Mungu, wataona jinsi Mungu ni mwaminifu.
banatula ne Katonda bajja kulaba obunene bwa Mukama. Era Katonda engeri gyemwesigwa
Enemi atasimame na ameyapata damu yako ni ya kabambi kushinda ya adui.
ebintu eby'amaanyi esinga eby'omulabe, entalo yonna y'amaanyi esinga emundu y'omulabe.
Silaha Mungu ameweka katika maisha yako ni ya kabambi kushinda ya adui yako. Waliokutabiria utakufa, watakufa kabla ya ungali mzima.
Katonda kuwona ojja kufa, bajja kufa okyali mulamu.
Waliokutangazia kwamba utaangamia, wataangamia kabla ungali naishi.
Bakulangira kati ojja kufuna obuzibu, bo bajja kufuna obuzibu okyali mulamu.
Waliochimba shimo mbele yako wataangamia wakati ungali nasimama.
Nabaasima ekinnya maaso go bajja kufuna obuzibu okyayimiridde.
Waliotangaza pauvreté mbele yako, Mungu wa mbinguni atawapiga ukiwa.
Abalangira kati obuzibu, Katonda w'omu kati ajja kukuwa.
Mungu atabariki kazi ya mikono yako.
Ajja omukisa emirimu gy'engalo.
Waliopanga échec katika kazi yako, Mungu wa mbinguni atawaangamiza na wao watasimama kabla wao hawatasimama.
Katonda Katonda w'omu ggulu ajja kusaanyawo, ojja sigala ng'oyimiridde, tojja kuyimirira.
Sikia nikwambie, maadui wako ni wachache kushinda malaika waliokuwa juu yako.
Wulira nkugambe, abalabe bo batono kusinga bamalayika bakukuuma, abaserafi, abakerubi bonna ku bw'obulamu bwo.
Malaika maserafi, malaika makerubi, wote ni juu ya maisha yako. Wewe Mkristo uko mahali hapa, acha nipatie amina nyeza leo.
Kati g'oliwo bamuweeko amiina.
Kuna neema inakuja mbele yako.
Waliwo ekisa ekize ow'Aburahamu, Katonda wa Ibulayimu, wa Isaaka ne Yakobo.
Mungu wa Isaka, Mungu wa Abrahamu na Mungu wa Yakobo acha tembee na wewe.
Leka batambula Yimira tusabe Katonda.
Simama tuombe Mungu.
Ndugu mpendwa, wewe mwenye uko mahali hapa,
Omwagalwa ali wano,
umesikia ukubwa wa Mungu,
owulidde obunene bwa Katonda, owulidde Katonda mwesigwa,
Na umesikia jinsi Mungu ni mwaminifu, na umesikia jinsi Mungu anatembea.
owulidde Katonda atambula.
Hasa utafakari maisha yako,
Sooka olowooza ku bulamu bwo,
mahali ulipoangukia, uangalie ni sanamu gani uliyoiabudu,
gye weewagwa, olabe ebifaananyi ki by'osinza,
uangalie nini ambayo kwako imekulemea, kisha waambie Mungu wa rehema na upendo ashuke tena katika maisha yako, akutie tena nguvu kama Ayubu.
olabe biki ebikukalubiridde. Gamba Katonda okwagala ake mu bulamu bwo, akuteekemu amaanyi nga Yobu, oyimirire maaso g'abalabe, oyimirire maaso g'obuzibu, oyimirire maaso g'entalo.
Usimame mbele ya maadui, usimame mbele ya probleme, usimame mbele ya vita.
Karibu kwa maombi.
Twaniriza okusaba. Kila mtu ajiombee kwenye umezaifuka, ombe Mungu akupe tena nguvu kama za Ayubu kwa kushinda yote wenye ni maproblemi au vitu fulani fulani wenye mnajua.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunabariki jina lako Yesu, maana uko Mungu wetu. Asante kwa neno hili Bwana mfalme wetu Yesu. Tumewaona wamoja walishindwa jaribu, tumewaona wengine walishinda jaribu. Baba, wewe ndio Mungu wetu, utuweke miongoni mwa wale walioshinda majaribu, kama vile Jobu ambaye Bwana wametuelezea kwenye mchana wa leo. Maana Haruni jaribu lilipokuja, Bwana mfalme akalishindwa, akaweka taifa lote kuabudu ndama Baba, lakini jaribu lilipofika kwa Yobu akakuwa mshindi. Utufanye washindi Baba yangu. Majaribu tofauti tunayoyapitia Baba, tusishindwe na majaribu, tupatie nguvu na uwezo wa kushinda vyovyote ambavyo vingeweza kututosha katika mapenzi yako. Wewe ndio Mungu wetu ambao umependezwa na watakaostahimili majaribu, maana unasema heri na mtakatifu ni yule atakayestahimili majaribu. Ukasema Bwana, jaribu halikukuja kwetu kwa kusudi Bwana mfalme ya kutuangusha, lakini lilikuja kwetu kwa kutuimarisha tena. Acha wapendwa hawa Bwana wanapopitia mambo tofauti ya kujaribia imani yao, Baba, wape nguvu ya kustahimili, ili Bwana waendelee mbele, imani yao iwe imani ya ushuhuda, kama vile wale tu wanaoshuhudiwa siku ya leo walisimama katika imani na mpaka leo tunashuhudia imani zao. Baba, utuwezeshe peke yetu katika mwili hatutaweza. Roho wako Mtakatifu atutie tena nguvu, ili vyovyote ambavyo vingetishia maisha yetu tuweze kuvishinda. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen.
Bwana Yesu asifiwe.